Ambapo tunaweza tukawa tunaona nini ambacho kinaendelea. Nafikiri timu ndo hizo zinatoka, na mtangazaji wetu wa leo atakuwa ni Baraka Adson Mpenja pamoja na Kidedea. Anaweza kuona nini ambacho kinatokea hapo. Hiyo ndo kitu ambayo Simba wamekifanya. Hii ndio another level ya Simba hali.
Bwana, ni kitu gani hichi? Hivi vitu nakumbuka matukio kama haya niliyaona wakati wa ufunguzi wa fainali za AFCON Egypt, Cairo. Matukio kama haya ndio niliyaona Cairo. Tuliyaona Cairo matukio kama haya. Kwa hiyo kwa kweli ni surprise ambayo watu wengi hawakutarajia. Hata binafsi sikuwa nimetarajia. Matukio kama haya niliyaona kwenye ufunguzi wa AFCON Cairo.
Cairo.
Yamekuwa matukio kama haya. Kwa sitarajia.
Ni vitu adimu sana ambavyo vinaweza kufanyika, na Simba wanafanya vitu ambavyo kweli tunaamini leo ni siku yao muhimu.
Ni vitu adimu sana kuviona. Yeah.
Leo kweli tunaona ile maana ya another level inatambulishwa, na nafikiri itaibeba Simba mpaka msimu unamalizika.
Yeah. Of course, yeah. Na matukio kama haya huwa yanakaa kwenye kumbukumbu vichwani mwa wachezaji, ambayo huwa yanawasaidia sana wachezaji kwanza kuiheshimu klabu, lakini pia mchezaji kujithamini yeye mwenyewe kutokana na matukio kama haya. Huwa yanamfanya mchezaji awe na heshima kwa klabu, lakini na yeye mwenyewe pia kujiheshimu kutokana na matukio kama haya.
Mpaka sasa wanaume wamekabana. Bernard Morrison, show yake sasa hii katika nafasi. Bernard Morrison yule yule BMP sasa amechatua nyekundu, anachatua nyeupe. Bernard Morrison yule yule ambaye aliwalaza watu siku tatu mfululizo wakisubiri hatima yake, hatimaye anakuwa ni yule yule ambaye anawapa raha wana Simba ndani ya Simba Day. Simba Day 2020 ilianzia mbali kweli kweli. Bwaliason akachungulia, akamwekea Morrison control ya kwanza, akaambia njoo njoo, akaachia fataki zuri, akasema waite waite jama, kumekucha uwanja wa Taifa. Kachafanya yake mnyama, kachafanya yake Simba, wamekunwa kipele hapa. VITALO ndevu zile wenyewe Simba wanasema ni za suna, si za karantini tena. Bernard BM 3 Bernard. Oh, safi kweli kweli ile Bwalya super maestro magician anamwekea, oh, Bernard Morrison again, anamwekea John Bocco. Bocco Captain Le Capitano Mo Dewji ameshika ile logo yenye mnyama aliyechangamka. Mwenyewe anasema yule wa zamani alikuwa kama amezubaazubaa hivi, kama dhaifu hivi. Man of the show, mtu wa show kubwa, Bernard Morrison BM3 itakate uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Pasi imeanzia hapa, yule yule Bwaliason akamwekea Bernard Morrison, mtoto kutoka Ghana, akaambia sifungi na kuwekea biriani na kuwekea pira biriani na kuwekea pira chocolate. Captain John Raphael Bocco, gwiji huyu anayetembea, living legend. Pressing yake goalkeeper amekwenda ku slide. Charlie.
Na mpira umekwisha, mpenzi wa Gaza TV, katika uwanja wa Taifa, uwanja ambao kwa sasa unaitwa uwanja wa Mkapa. Mchezo ulianza vizuri tukishuhudia kikosi cha wekundu wa Msimbazi wakianza mchezo wao, wakianza taratibu, ikiwa wanawasoma wapinzani wao Vital'O kutokea kule Burundi. Mchezo ulianza vizuri kabisa tukishuhudia wekundu wa Msimbazi wakianza vizuri, ambapo mchezaji Bernard Morrison akiwapatia bao la kwanza na bao la pili akifunga kapteni John Bocco, ukiwa ni usaidizi wa mchezaji Bernard Morrison. Mchezo mzuri kuchangizwa vizuri kabisa na mchezaji ambaye ni ingizo jipya kutokea Zambia, Larry Bwalya, akitoa pasi zote ambazo zilikuwa zinasaidia kumpatia mchezaji Bernard Morrison ambaye alikuwa anafanya vizuri. Kipindi cha pili kimeanza vizuri kabisa, kianza tukishuhudia maingizo mengine mapya ya wachezaji wa wekundu wa Msimbazi, tukishuhudia mchezaji Maguli pia naye akiingia, mchezaji Clatous Chota Chama akiingia, na pia mchezaji mwingine ambaye ni bwana mdogo kabisa ambaye anaenda kwa jina la David Kameta akiingia akichukua nafasi ya Shomari Kapombe. Mchezo umemalizika katika jiji la Dar es Salaam tukishuhudia wekundu wa Msimbazi Simba wakibuka kidedea leo hii ikiwa ni Simba Day. Michezo ya mchana tulishuhudia kikosi cha Simba Queens nacho kikipata